Sababu Mungu wako, Mungu wako. Na kuna wale wako wanapenda waganga, wanapenda kufanya zile tabia chafu chafu, unaona, wakisema ati oh, Mungu nimekuwa nikiomba Mungu siku mingi lakini hakuna msaada napata, unaona. So hello hello guys, ni Salim hapa. Salim the Ribbon. Na leo tumezunguka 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 and tulipigiwa simu na one of this mom akaniambia juu tulikuwa tumeongea around some 4 weeks ago and akaniambia kuna mtoto wake mwingine tulimpakanga mafuta and amerudi poa, so amekuja kunipiga shukurani and unajua na kueleza what happened vile kulikuwa, unaona. So if you're new in my channel, please subscribe, subscribe, subscribe. Tumefika 1K. Our aim this year ni kufika 4000 subscribers, and please please subscribe, subscribe ndio kuwe notified with the latest video and everything that is going to happen. So msubscribe, mlike, mshare, mcomment na Mungu atatenda. God is going to work because we know God works in a miraculous way. So nimekuwa nikipata simu yako siku mingi, sijakuwa available, nimekuwa busy. Sasa sijui unaweza ambia tu jina yako nini, vile ilifanyika ukaamua kunitafuta.
Mimi jina yangu naitwa Mariam. Ni mtoto nipigiwa simu, mtoto wangu ni mgonjwa na nilikuwa Dubai. Sasa nilisikia mtu wa maombi yako, nikajaribu kumfuata, nikasema wacha nikuje nisudie, nione mtu wa maombi kama mtoto nimepona, nirudishie huyo mtu shukrani.
Sasa mtoto alikuwa na shida gani?
Mtoto alikuwa na shida satani, hawajaribu kumpeleka hosi, mtoto hajapona. Ndio sasa alikuwa nasikia mtu wa maombi iko, ndio nikasema wacha nimfuate, amuombee mtoto, mtoto apone. Sasa nisema nikuje Kenya nisudie nione kama alipona.
Mtoto wako juu mimi tumekuwa tukiombea watu wengi, mimi na Prophet. Mtoto wako ni kijana ama ni msichana?
Mtoto ni msichana.
Ni msichana. Ni cameraman anaweza kuwa mtoto mgani? Anaweza kuwa mtoto mgani huyo tulimwombeanga? Juu tumekuwa tukiombea watu wengi na Mungu amekuwa akitenda, so siwezi kumbuka ni mtoto mgani. Yeah, siwezi kumbuka. So umesema ulisikianga simu, ulipigiwanga simu?
Eh, nilipigiwa simu nikasema nirudi Kenya nimfuate nione mtu wa maombi, bila alifanya vitendo kwa mtoto wangu, niwarudishie shukrani.
Oh, mi nashukuru sana na uendelee tu hivyo hivyo juu Mungu anatenda, Mungu anaponya. Na mtoto wako maybe siwezi kuwa namkumbuka vizuri but nimekuwa nikiombea watu wengi, so msichana siwezi kumbuka vizuri, no, siwezi kumbuka vizuri. So hebu niambie maisha Dubai imekuwa aje?
Maisha ya Dubai sio mbaya, lakini kazi ni ngumu, ni kujikaza tu. Juu ulishapanda ndege kutafuta kazi, lazima mtu ajikaze.
Kweli kweli,
Eh, hakuna kazi rahisi.
nakuelewa.
Eh.
Wacha Mungu aendelee kutenda na tutashukuru tu Mungu. Mi nashukuru sana kwa kunipigia simu na kunieleza kila kitu, na mi nashukuru tu sana. Mungu aendelee kukubariki. Na by the way, guys, he is one of my fans. Amekuwa akifuatilia story zangu, ameona vile Mungu anatenda kazi, vile Mungu anaponya watu, and tunapiga tu Mungu shukran kwa kila kitu. Tunapiga tu Mungu shukran kwa sababu Mungu wako, Mungu wako, Mungu wako. And if you don't believe there's God, you just continue yani kama uamini kuna Mungu, wewe endelea kosa kuamini. Juu ipo siku utaamini kuna Mungu. So unaweza ambia watu nini honestly?
Tamwambia mtu kama we mko na mtu mgonjwa, uombe Mungu wako atamponya, Kama unasikia mahali iko mtu wa maombi, utafuta kama kijana anaitwa Salim, umfuate, pia ni mtu wa maombi, anaombea watu anapona. Ya, tena nilisikia huyo kijana anaombea watu kabisa na mtoto atapona, utarudishia Mungu shukrani. Kama nilikuwa nafanya kazi Dubai, nilisikia nimepata hiyo namba nikampigia Salim, enda uombee mtoto wangu mahali fulani. Alifanya hivyo, akafika, alipata mtoto ni mgonjwa saitani, akamuombea, akapona. Nikakuja Kenya, nikasema wacha nishuhudie kama mtoto aliponya. Nilipata mtoto aliponya, nikatafuta Salim, nikarudishia shukrani.
Mimi nashukuru sana kwa kuniaminia na kuamini Mungu wako. Na Mungu aendelee kukujalia neema, aendelee kukutendea na mtoto wako najua Mungu vile alimponya hivyo. Najua Mungu alifanya kazi mzuri. Unaona? Mungu alifanya kazi mzuri. Na tuendelee tu kumwabudu, tusiwahi kosa kuwa na ile imani ya kuwa Mungu wako.
Lazima ukuwe na amani Mungu wako.
Yeah. Yeah. So tuendelee tu kuabudu Mungu, tuendelee kumtukuza kwa sababu Mungu wako, Mungu wako. Na kuna wale wako wanapenda waganga, wanapenda kufanya zile tabia chafu chafu, unaona? Wakisema ati oh, Mungu nimekuwa nikiomba Mungu siku mingi lakini hakuna msaada napata, unaona? Sasa
Lazima uweke Mungu mbele, hata kama unaenda maganga, mwambie Mungu, naenda kwa mganga, mponye mtoto yangu. Kama hujasema Mungu, huwezi kumwambia mganga tibu. Lazima uombe kwanza ndio uende kwa mganga.
Sa ai, sijakuelewa, lazima uende kwa mganga kwanza.
Si unaenda unaomba Mungu ndio uende kwa mganga.
Lakini mganga si ni wa shetani na Mungu.
Si ni wa satani.
Eh.
Sasa mtu wa Mungu itamshinda mganga. Juu sasa Mungu haulipi pesa, ni maombi tu.
Oh. Ni maombi tu.
Na mganga anakula pesa, haombi.
Na kwanza siku hizi kuna waganga kama con men.
Mingi sana.
Lakini Mungu anaponya.
Kabisa.
Lakini bado siku hizi pia bado kuna bado waombaji waongo.
Iko. Kama unapiga tu magoti unaweka amani hapa, Mungu atajibu. Utaona vitendo.
Sasa tuendelee tu kumwabudu Mungu. Na sasa unarudi Dubai siku gani?
Tarudi Dubai baada ya 2 weeks.
Baada ya 2 weeks. Oh, wow.
Yes.
Pia mimi niko tu huku na uendelee kuona video zangu kwa sababu Mungu anatenda, Mungu anaponya watu na watu wengi kuna hii holy water watu wanakunywanga wanapona. Na Mungu anatenda, yani Mungu amekuwa akitendea watu wengi. Mungu
Kama unaomba na ukweli, itatenda. Utaona. Na kama unaomba na shingo upande, utasema mimi sioni kama Mungu anamsaidia.
Oh.
Sasa unaanza kudharau Mungu. Juu hujaomba na ukweli. Lazima saa ile unaomba unaweka akili mahali pamoja. Juu sasa we uko kwa maombi. Na kama unaomba kama we ni mlevi, uone mimi sioni ile kitu Mungu anamsaidia. Unadharau Mungu. Juu sasa unaweka satani mbele.
Oh, nakuelewa. Lakini mbona watu wengi, watu wenye saa zingine huwa hawaombi Mungu ndio wako na pesa kushinda watu wanaomba Mungu?
Huyu anaingia kwa satani, anaabudu satani, abudi Mungu.
Oh, nakupata. Mimi nimeshukuru sana. Nataka nirudi kwa nyumba niombe Mungu, tuendelee ku spread injili ya Mungu kwa sababu Mungu ako na nguvu. Na tuendelee kumwabudu. Na sijui huyu msichana wako sasa anaweza kuwa ako ama tujue nione kama naweza mkumbuka.
Saa hii ako church.
Oh.
Leo ni Sunday.
Oh.
Alienda kuabudu Mungu.
Oh.
Ni mwana youth.
Oh, ni mwana youth. Oh. Oh. Hiyo kanisa iko hapa karibu ama iko mba?
Ako lucky.
Oh. Hiyo ni mzuri. Pia mimi vile maisha nimepitia ni maisha magumu sana. Sababu kama sio Mungu singekuwa hapa nikitangaza injili yake, singekuwa hapa nikisema kama Mungu wako, unaona. Nimepitia mengi, nimeona mengi na najua Mungu Ipo siku ataniambia, "Salim, umefanya mazuri, sasa chukua hii ama endelea kutenda hii, ama Mungu ndio huyu atakunini, atakuokoa." Unaona? So unaweza sema nini ya mwisho tukimaliza maliza channel, juu unajua tulikuwa na safari. Ambia watu nini before niende nyumbani?
Before niuende nyumbani, mi nawachia wewe neno moja, ubudu Mungu. Kila saa unaomba. Ndio tena kesho kama unaona mtu ni mgonjwa, uende umpelekee maombi. Uweke mkono ya Bwana, umuombee apone, usiwache akuwe na satani. Satani ni kitu mbaya. Juu kesho kama unaombea mtu, atasema, Salim alimuombea mtu fulani alipona. Satani ni kitu mbaya. Satani inaharibu mtu. Mungu ni kitu mzuri. Atasema mimi nilipona mkono ya Mungu na Salim ndiye alimuombea nikapona.
Nakupata. Na vijana wengi siku hizi wadogo wadogo wameingia kwa hizi mambo za mashetani.
Hata pombe. Na hii ajui Mungu. Kila Sunday badili aende church anamkia wapi? Report kwa pombe. Kama unamwambie mambo ya Mungu ni vita, anaanza matusi, sio mzuri, juu ajui Mungu. Kila kitu kama unataka kufanya, maombi kwanza. Ndio uanze hata hiyo kazi ama uende safari. Huwezi kuamuka hata kwa kitanda kabla hujaomba, lazima uombe ndio uanze safari.
Nasema vijana wadogo siku hizi wanakunywa pombe.
Kabisa, juu ajui mambo ya Mungu.
Lakini vijana kama wadogo, sinafikiri nadhani tu ni ile wanapata marafiki wabaya,
Anaingia kwa group.
Wanaanza kuvuta bangi, sigara, pombe.
Wengi anafuta hizo, juu ajui mambo ya Mungu.
Lakini si kuna wengine wanajua mambo ya Mungu lakini bado wanakunywa pombe.
Niku hiyo ni kujiwekelea, anajishikilia tu mkono ya Mungu lakini hajaingia ndani ya Mungu kabisa. Ni ya half caste. Nusu ako kwa Mungu, nusu ako kwa Satani.
Oh, nimekupata. So unaweza ambia nini watu wenye wako Dubai, wako Saudi Arabia, wako Middle East, huko wanafanya kazi, unaweza waambia nini?
Huko hakuna mambo ya pombe.
Oh.
Utamwambia mwenzako hakuna mambo ya kwenda church. Mwambie mwenzako kila saa baada ya kazi maombi tu. Mahali anakaa maombi tu.
Lakini Saudi Arabia kuna kanisa juu watu wengi ni Waislamu.
Huko hakuna kanisa. Ni Ijumaa tu. Hiyo Jumaa tu watu wanaenda maombi. Huko hakuna mambo ya kanisa ya Kristo.
Na kama sema wewe ni Mkristo na umeenda kufanya kazi huko, so utafanya nini?
Utafuata tu dini ya hao.
Utafanya
Hata kama uendi maombi, si hao wanaenda maombi Ijumaa. Sasa we utajifanya nini? Utakaa tu kwa nyumba unaomba tu ndani ya roho mali huko. Unapiga tu magoti. Unaomba tu kivyako, Mungu atasikia maombi yako.
Wow, nashukuru sana for the advice. Na Mungu aendelee kukujalia mema. Yeah, Mungu aendelee kukujalia mema. So kitu ya mwisho kabisa. Wale wanateseka Saudi Arabia, wanafanya kazi Dubai.
Anaomba Mungu msaidie. Nirudi Kenya. Juu saa zingine unatoka hapa unaenda kuangukia mkono mbaya. Wengine anaangukia mkono mzuri. Sasa lazima ufanye nini? Unaomba. Mungu simsaidie nirudishwe Kenya. Saa zingine unagonjeka na bosi yako ajui. Hataki kujali mambo yako. Utasema tu Mungu msaidie nipone, nirudi Kenya. Kama unaomba Mungu utapona, utaendelea na kazi, baada ya 2 years iishe urudi Kenya.
Nimekuelewa. Mimi nashukuru sana kwa hiyo advice umepatia watu. Na unaporudi huko pia wewe omba tu Mungu. Omba Mungu. Na pia ukisikia mtu mwingine ni mgonjwa, unaweza piga Prophet Walter simu ama unipigie ni mrefer huko na tuombe na kila kitu kitakuwa tu mzuri.
Itakuwa juu niko na namba yako, itakuwa napeana huko, namwambia kama we ni mgonjwa, chukua hii namba umpigie fulani. Ataomba, atawekea wewe mkono wa ombi, maombi itafika huko, utapona kwa uwezo wa Mungu.
Amen, amen, amen. So guys, mumesikia. She's one of my fan, amekuwa akifuatilia video zangu and alikuwa touched and whatever I was doing. Because unajua most of the people, they are kind of, they don't believe what's happening.
And right now mmeona, mmekuwa mkishuhudia, mmeshuhudia what God can do and what God is capable of doing. So the best thing mnafaa kufanya ni only kupraise Mungu. And if you are watching na uko maybe 17, 18, 19, 20 years old, maybe you are a teenager, the best thing ni ku avoid those teens wenye wako kwa hizo drugs, maybe wanafanya some bad deeds. And the good thing ni kuomba tu Mungu, cause right now maisha sahi imekuwa ngumu. Like imekuwa tu ngumu, things zinakuwa, vitu zinakuwa of high price, unaona. So the best thing tunafaa kufanya ni kuomba tu Mungu and maybe kama una kazi and
Sahi kila kitu maombi lazima ikuwe mbele. Huwezi kuweka satani mbele. Maombi. Sahi uchumi iko juu. Kila mahali. Lazima uombe. Mungu msaidie nipate kazi. Mungu msaidie nipate pesa, nisaidie nayo familia yangu. Huwezi kuomba satani, utaabudu Mungu. Na Mungu atasikia maombi yako, ile kitu unaomba ndio Mungu atafanya nini, atampatia wewe. Huwezi kuomba satani, ubudu satani.
Hapo ni kweli. Lakini unajua siku hizi makanisa za siku hizi pia huwezi jua. Unasema unaenda kanisa, kumbe kanisa unaenda pastor ni mkora.
Ni
Pengine pastor anatumia mashetani.
anasema toa mtoto wako fulani ndio ukuwe tajiri, ndio ukimbie na gari. Kama ushatoa mtoto, sio ni depo.
Hiyo ni pepo.
No?
Na kuna watu huwa wanatoa watoto wao tu sio.
Hata bibi, hata mama. No? Wewe unajitolea unatoa mama yako sadaka. Useme, ai, Salim siku hizi anakimbia na ile gari ile no, kumbe ushatoa mama yako sadaka. No? Na sio mzuri.
Sio mzuri.
No? Omba tu Mungu na uombe ile kitu unataka. Siku ingine Mungu atasikia maombi yako, utapata. Kwa nini mwizi kama naenda kuiba anasema Mungu msaidie usishikwe. Niibe hiyo kitu ya fulani nifanye nini nirudi. Si alisema Mungu amsaidie.
So wenyewe vijana siku hizi hiyo shetani. Yaani unatoa mama yako sadaka ndio ati upate uendeshe gari.
Ukuwe na pesa. Kama hujatoa mtu familia yako sadaka utakuwa maskini. Na yeye sasa anaona wacha nitoe nifanye kitu fulani nikuwe ni tajiri. Itasema, hey, Salim siku hizi ako na pesa. Na unaona gari saa hii anakendesha ile mguu nononono. Hata mi pia nitaenda kuongea na yeye nimpeleke hiyo church. Mimi pia nitoe mtu wangu sadaka niseme fulani siku hizi ako na do. Kumbe ni do ya satani. Na sio mzuri.
Sasa haja gani utoe mtu sadaka na uendeshe gari na hiyo gari haitakusaidia na mwisho pia utakufa na utafaidika. Sasa
Na sasa kama ushajitolea unakuwa unatoa mtu wako sadaka. Na tena baada ya hata mwaka moja tena hiyo satani atasema toa sadaka ingine. Sasa unarudi unapiga picha, nitatoa nani? Leo nitatoa mama yangu, nilishatoa mtoto wangu first born. Sasa utakuwa unaendelea tu kama unatoa tu hivyo mpaka umalize familia yako.
Na mwisho utasikia umewatoa wote umebaki peke yako.
Sasa mwisho ni wewe.
Sasa mwisho ndio sasa unaambiwa sasa wewe jipatiane.
Juu ushakula mali yetu kabisa.
Sasa vijana kama watafanyiwa nini? Juu huyu anaombewa hataki kusikia, huyu mwingine.
Kama ni beste yako usikaribie, atatoa wewe sadaka kwa satani. Atasema Salim, si nitaenda kubaia we pombe. Mwingine atamwambia Salim, si utoe lo. Ha? Na we utatoa lo. Utatoa lo. Najua huyu nimeshaweka bracket. Huyu ndio nitatoa sadaka. Eh? Fulani alikunywa pombe kwa fulani, alikufa. Ushatoa sadaka.
Oh, hivyo ndio watu wa sadaka. Unaenda kwa fulani, unasikia tu umekufa.
Ne. Ne.
Kutoa sadaka sasa tunachukuliwa unakatwa shingo.
Hapana. Sadaka iko njia. Najua tu sasa nimezoea na wewe, najua ai simezoea na Salim. Sadaka hawa wanataka damu. Sasa unatuma hizo satani zao kwako, anakuja kunyonya damu. Kesho yake imesemekana Salim alipatikana kama alikufa na hujagonjeka.
Wewe Mambo imekuwa ngumu, mambo imechemuka.
Mambo imechemuka na bottom up ya Ruto hii. Watu wanatoa watu sadaka.
Lakini saa hii hakuna kazi, nyumba unafai kulipa, unga ilikuwa 200 na unga ilikuwa 200.
Hata saa hii bado 170.
Basi. Lakini imeshuka shuka kidogo.
Hata kama imeshuka, mahindi ni 120 na bado hujashaga.
Kushaga ni
Kushaga ni 30 bob. Ni 150 kama hiyo ni cheap. Hiyo hujaweka mboga.
Na pengine uko na familia kubwa
Lazima itabidi sasa ile mnapata ndio unaweka kwa meza watoto akule kidogo kidogo. Na tena watoto atasema Mungu usaidie baba.
na maisha iendelee.
Tena kesho tupate kama hii tukule. Watoto pia anajua Mungu amsaidie mama ama baba. Si watoto pia anajua Mungu. Na Mungu atasaidia wewe. Tena ulete kidogo watoto afanye akule. Juu watoto hawezi kusema Satani usaidie baba. Ni Mungu usaidie mama. Mungu usaidie baba.
Inaeleweka. Leo umefunza watu wengi wanaona, umewafunza mengi. Umewafunza mengi.
Kabisa.
Tunajua watu wengi wanataka hii mafunzo, unajua? Tunaona watu wengine unajiuliza huyu mtu ako na pesa, ako na gari. Na haendi kazi, haendi kwa kanisa. Mimi ndo naenda kazi, naenda kanisa, lakini
Hujawahi kuendesha gari.
hadi baiskeli hauna.
Hauna. Mguu yako ndio basikili yako. Na huyu ako na mguu kubwa gari, ako na njia ngapi? Mbili. A half caste ni Satani na half caste ni Mungu. Sana sana ako upande ya Satani.
Mambo imechemuka. Sasa si acha tu nini? Tuende. Juu unajua vile ulikuwa unipigia simu, Salim tupatane mahali fulani, tupatane mahali fulani. Nikasema, wacha nisikie anasema nini. Kumbe unakuja unaniambia mtoto wako alikuwa mgonjwa, sasa amepona.
Unarudishia Mungu shukrani. Hata natafuta Salim. Nimerudishia wewe shukrani, ulimuombea mtoto wangu. Tena kesho mwenzako kama unapata ako na shida unamwambia tafuta mtu wa maombi fulani. Namba yake ndio hii. Atampigia, we uko wapi? Utauliza namba yangu ulipata aje? Namba yangu nilipata kwa mtu fulani. Pia utajikimbilia ujitembelee umuone ako aje. Kama unapata hali mahututi utawekea maombi mpaka apone. Kama ni ya Satani aende. Kama ya Mungu apone.
Na kwa wale watu wanaomba Mungu, mtu anaomba Mungu, anaomba Mungu, anaomba Mungu lakini hakuna kitu anapata. Lakini anasema tu acha tu niamue niingie huko.
Huyo huwezi kupona saa hiyo hiyo. Saa hii huwezi kupiga magoti saa hii na upone saa hiyo hiyo.
Oh.
Utapona baadaye. Vile unaendelea na maombi ndio utapana, uweke amani.
Imani.
Huwezi kupiga magoti saa hiyo hiyo useme Salim alikuja hapa akamuombea mtu wa mgonjwa saa hii apone. Baada ya siku mbili ndio mbadiliko itakuwa, atasema kumbe fulani ndio na aliombea fulani, naona saa hii kuna mbadiliko kidogo. Huwezi saa hiyo hiyo, hapana. Lazima ikuwe siku mbili.
Siku mbili ama tatu, siku Mungu ataamua. Juu Mungu pia kuna kalenda yake. Unaweza sema kesho naenda kupanda gari niende, kumbe hiyo siku usiku uanguke uvunjike.
Kabisa.
Mungu kuna kalenda yake na hatujui vile Mungu ametupangia.
Mpango ya Mungu hakuna mtu anajua.
Juu unaweza sema kesho nataka kwenda ushago, nataka kwenda mahali, na pengine kesho kitu mbaya ikufanyikie.
Hauendi. Kesho utagonjeka mpaka unasema gai Mungu nilipanga niende mahali fulani. Tena saa hii ni mgonjwa. Ai Mungu sumsaidie nipone, niamuke niende safari yangu ama niendelee na kazi yangu. Lazima uombe Mungu ndiye atatangulia wewe mbele ndio uanze safari ama hiyo kazi yako.
Wow, nimekupata. Sisi tunashukuru sana kwa hiyo advice, kwa hiyo vile umeelekeza watu. Unajua watu wengi wanataka kupatiwa mwelekezo. Unajua watu wengi kwa hii dunia wenye hawana watu wa kuelekeza, watu wa kuambia wafanye hivi na hivi na hivi, unaona? Unajua pia watu wengine walizaliwa kwa familia yenye yani mama alikufa, sasa kuwa na mtu wa kuambia hii ni mbaya, hii ni mzuri. Sasa watu unaelewa?
So umefanya kitu mzuri ku advise watu waendelee kumwabudu Mungu na wasikome.
Aendelee tu hivyo.
Wasikome kwa sababu Mungu ako na siku yake.
Na usichoke.
Kama Mungu alisema utakuwa millionaire after 70 years, Wewe ngoja siku yako, usikimbilie ati oh,
utapata. fulani alipata.
Wewe ngoja siku yako ifike, uende, Mungu atakubariki ukiwa 70 years ama ukiwa 50 ama ukiwa 30. Unaona? So na tunasemanga siku zote, Tunasemanga dhahabu na kila kitu ni ya Mungu.
saa yoyote.
Juu shetani akikuja hapa alizipata hapa kwa hii dunia. Unaona?
Yes.
Alizipata hapa kwa hii dunia.
Lazima maombi mbele.
Alizipata kwa hii dunia.
Baba yako hayuko hapo.
Alipata kwa hii dunia na tuendelee kumwabudu tu Mungu. Sisi tunataka kuenda.
Sawa, hata mimi nimeshukuru. Haya.
Sasa na uendelee kumwabudu Mungu. Na pia siku moja mtoto wako tungependa kumuona tujue msichana mgani.
Sawa.
Sasa tunashukuru.
Me.